Asilimia kubwa ya magonjwa ya moyo yanatokana na maisha, lifestyle, yani tabia ya kibinadamu ambazo mtu anazo. Tabia hizo mfano uvutaji wa sigara, kutofanya mazoezi, vile vile unywaji wa pombe uliopitiliza na vyakula tunavyokula kila siku. Wagonjwa wa moyo kila siku wanaongezeka. Zamani tulikuwa tunaweza tukaona tukalaza wagonjwa wapya kati ya 20 mpaka 30, lakini sasa hivi tumefika kuanzia 50 mpaka 60, na wakati mwingine tunaweza tukazidisha zaidi ya hizo kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo tatizo ni kwamba linaongezeka kutokana kila siku kunapokucha. Muda mwingi tunakosa muda wa mazoezi, vyakula vingi, jinsi ya kuandaa hatuandai sisi wenyewe. Unaweza kukuta tunatumia vyakula ambavyo vimeshaandaliwa au vilivyoandaliwa, mfano vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari nyingi kama soda. Kwa hiyo hivi ndio vyakula vingi, ndio vitu ambavyo vinasababisha sana. Sigara ni vitu ambavyo vimeingia sana katika jamii yetu, watu wanavuta sigara na ni wengi ambao tunawaona watu ambao wanapata magonjwa ya moyo. Sigara ni kitu ambacho kimeongeza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine ni tatizo la unywaji wa pombe kupita kiasi. Hii ni jambo ambalo limeongeza sana magonjwa ya moyo katika jamii yetu, kwa sababu ukilinganisha na yale sababu zingine zilizokuwepo ambazo nimezitaja za kama wakati wa kuzaliwa na magonjwa ya moyo au vipi. Lakini vile vile maisha nadhani sasa hivi yamebadilika, watu wanatumia magari, muda wa kufanya kazi ni wa kufanya kazi au kulima na kufanya vitu vingine umepungua. Zamani tulikuwa tunaweza kutembea hapa na umbali mkubwa, lakini sasa hivi tunatumia magari, daladala au chochote, usafiri wote ambao tunatumia. Kwa hiyo mwili unakosa mazoezi, unaongezeka uzito, unapata shinikizo la damu, unapata sukari, matokeo yake mwisho wake tunapata magonjwa ya moyo. Kuna baadhi ya magonjwa ya moyo ambayo wanazaliwa nao watoto, yanatokana na vinasaba vya binadamu mwenyewe. Hayo ni vigumu kuyazuia. Lakini kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanatokana na vitu ambavyo vile vile vinaweza kuzuilika. Mfano, mama mjamzito kutumia kinywaji cha pombe kupita kiasi au uchafuzi wa mazingira. Na vile vile tunaweza tukazuia magonjwa wakati mwingine yanasababishwa na ukosefu wa madini au vitamini fulani wakati wa ujauzito. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitamins ambazo zinatolewa kwa akina mama wakati wa ujauzito au kabla ya ujauzito na baada ya kujifungua. Kwa kuwa magonjwa ya moyo mengi yanazuilika, ni vizuri tukafuata masharti ambayo ni rahisi tu na hayana gharama kubwa kama tunavyodhania. Kutumia chakula chenye afya ambacho hakina gharama kubwa. Kutotumia pombe kwa kiasi kikubwa. Vile vile kufanya mazoezi na kuepuka utumiaji wa pombe na sigara. Hivyo tu vinaweza kuzuia kwa kiasi kikubwa magonjwa ya moyo katika jamii yetu.